Somo letu leo linatoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 13. Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nitasoma. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikimbilia, naye alikuwa na kaa la moto mikononi mwake, ambalo alikuwa amelikatwa kwa makaleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kukaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, lakini msifahamu; fulizeni kutazama, lakini msione. Uonyeshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukawafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa. Ndipo nilipouliza, E Bwana, hata lini? Naye akanijibu, hata mimi itakapokuwa ukiwa, haina mwenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu, na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa. Hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana, na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi, na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, italikuwa nayo kama mvinje na kama mwaloni ambao shina lake limebaki ingawa amekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Na hilo ndilo neno la Mungu. Sifa kwa Mungu hakika. Asante sana Ann Claire kwa kutusomea neno la Mungu kwa njia iliyo wazi na ya kueleweka. Naomba tuache Biblia zetu wazi, maana nitahubiri kutokana na kifungu chicho hicho tulichosomewa.
Habari za asubuhi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Lewis Mutweri. Nimebarikiwa kuwa na mke mmoja anayeitwa Maria, na pamoja tuko na upendo wa Mungu kati yetu. Tunashiriki ibada hapa kanisani tukimshukuru Mungu kwa wema wake. Kristo kupitia rehema zake kuu amelipia dhambi zetu, na kwa msaada wake tunakazana kumtumikia na kumuishia milele. Hebu sasa tuombe Baba yetu wa mbinguni atusaidie kabla ya kuendelea. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa msamaha wa dhambi. Kwa sababu ya msamaha huu, sisi ambao hatungeweza kwenda kutangaza Injili, sasa tunaweza kwenda kwa ujasiri kutangaza habari njema. Tunakushukuru kwa kuwa kuwatafuta na kuwapata waliopotea ndiyo misheni yako kuu. Sisi ni wateule na watumwa katika misheni hiyo uliotuita. Asante kwa kutuamuru twende tutangaze Injili na kujiunga na kazi yako takatifu. Utukufu na heshima vikurudie wewe pekee siku zote tunapoenda kutangaza Injili. Baba, nisaidie ninapotangaza Injili ya Kristo kwetu leo. Tusaidie wote kumwamini Yesu Kristo na utuelekeze twende tukawatangazie wengine ili nao pia waamini. Tunaomba haya tukiliamini jina la Yesu Kristo. Nchi yetu ya Kenya inajulikana duniani kote kwa ubora wake katika mashindano ya mbio. Na kushiriki kwenye Olimpiki ni ndoto ya kila mwanariadha, na hasa kuishindia nchi medali ya dhahabu. Michezo ya Olimpiki ijayo itafanyika mwaka wa 2028. Lakini swali ni je, ni nani atakaye tuwakilisha sisi wa Kenya kwenye mbio hizo? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu sisi kama wa Kenya? Kusema kweli, siwezi kukuambia ni nani hasa atakayekwenda kutuwakilisha. Wanariadha wanaong'aa sasa wanaweza wasing'ae ifikapo wakati huo. Na pia wanariadha wengine wapya wanaweza kuibuka kabla ya siku hizo kufika. Lakini jambo moja tunaweza kujua ni kwamba wanariadha wa aina gani watakaoweza kutuwakilisha. Tunaweza kujua ni wanariadha wa aina gani watakao kwenda kutuwakilisha. Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu kutuwakilisha sisi kama Wakenya? Ni wale tu ambao hawatumii vileo wala kemikali haramu. Ni wale ambao hawatumii doping ama wanaweka dawa za kulevya katika mishipa ili waweze kushinda wengine. Hata wale waliowahi kukataliwa kwa sababu ya dawa hizo wanaweza kurudi wakiwa safi na kuruhusiwa tena kushindania taifa lao. Wakristo, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu sisi kama Wakenya? Ni wale tu watakaotumwa na tume ya wanariadha ya Kenya, Athletics Kenya. Hata kama mwanariadha amevunja rekodi zote bila kibali cha tume hiyo, hawezi kuwakilisha taifa. Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu sisi kama Wakenya? Ni wale tu ambao ni wazalendo na wanaipenda nchi yao. Maana wengine wanaweza kuamua kuwakilisha mataifa mengine kwa ajili ya mishahara mikubwa au nafasi bora zaidi. Na ni wale tu wenye nidhamu watakaokwenda kwa ajili yetu, wale wanaojitayarisha kila siku, iwe mvua iwe jua, wale wanaojinyima raha na vyakula vya kupendeza ili kujiandaa ndiposa washinde. Na kama mnavyojua, mwezi huu ni mwezi wa kusisitiza misheni hapa kanisani.
Na swali hili, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu, halitokani na Missions Committee ama kamati ya misheni, halitokani na wachungaji wetu, halitokani na wahubiri waliopangwa kuhubiri mwezi huu. Swali hili linatoka kwa Mungu mwenyewe. Ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mstari ule wa 8. Na hilo ndilo swali tutakalokuwa tukijaribu kulijibu kutokana na kifungu tulichosomewa. Kwa hivyo mada letu kuu siku ya leo ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani atakayekubali kutumwa na Mungu kwenda? Ni waliookolewa, wale ambao wametumwa na Mungu mwenyewe, na wale waaminifu ndio watakaokwenda Mungu atakapo. Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni waliookolewa, wale ambao dhambi zao zimesamehewa. Mwaka ni 740 BC, kabla ya Yesu kukuja. Mwaka ambao mfalme Uzia alikufa. Nabii Isaya alimuona Mungu. Sio kwamba alimuona kwa sababu Uzia alikufa, bali ni mwaka huo huo tu, mwaka ule mfalme Uzia alipata kufa. Unajua wengine wanasema mfalme Uzia wako lazima afe ili uweze kumuona Mungu. La hasha, hiyo si kweli. Ni kama mimi kusema mwaka ambao Papa Francis alikufa, mimi Lewis nilihubiri ibada ya kwanza GracePoint Church Kikuyu. Hiyo haina maana kwamba Papa Francis lazima afe ndiposa Lewis apate kuhubiri, bali ni kutaja mwaka wa tukio. Isaya alimuona Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Isaya alimuona Mungu ameketi juu sana, na pindo la vazi lake likajaza hekalu. Pindo ni kama lile la vazi la bi harusi, mkia wake huwa mrefu. Maserafi ama malaika walikuwa wakiitana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Hebu tazama nami katika mstari ule wa 3. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Sauti yao ilitikisa misingi ya milango, moshi nao ukajaza hekalu. Na Isaya alipoona utakatifu wa Mungu, mara moja akaona dhambi zake. Kama nabii, tunaweza fikiria kwamba Isaya angesema, mimi siko kama watu hawa wa Yuda. Hao ni watu wenye dhambi. Mimi ni nabii. Lakini badala yake anasema katika mstari ule wa 5, tunaweza fuata ninaposoma, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Huwezi kutambua uchafu wako hadi usimame kando ya mtu aliye safi kabisa. Najua kabla sijaoa sikujiona mchafu sana, lakini pia sikupenda kutembelea watu walio wasafi kupita kiasi.
Nilihisi kwamba ningevuruga mpangilio wao. Watu hawa wanakuwa wasafi sana. Lakini siku moja kwenye matatu, abiria fulani alikuja akaketi karibu nami. Ndugu huyu alikuwa kwenye ligi yake ya kipekee katika uchafu. Nilihisi kama mimi ambaye sikuwa msafi sana bado singestahimili hali yake. Kama binadamu tuna viwango vya chini vya usafi, lakini mbele ya Mungu mtakatifu, hata yule msafi zaidi ambao nilikuwa nikiogopa kwenda kuwatembelea, bado tumeoza. Ndiyo maana Nabii Isaya anasema, ole wangu, kabla hata ya kuambia watu wa Yuda shauri yenyu. Hii ndiyo imani ya kweli, kutambua kwamba bila neema ya Mungu mimi pia nilikuwa nikielekea kwenye hukumu. Na katika mstari wa 7 tunaelezewa kwamba serafi anagusa midomo ya Isaya kwa kaa la moto, na uovu wake unaondolewa, dhambi zake zinafunikiwa. Mungu haondoi tu uovu wa nabii Isaya, anamuosha kabisa. Na hivyo ndivyo Yesu alivyotufanyia pale msalabani. Yeye asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kama umeokolewa, nenda ukatangaze Injili. Sio kwa sababu wewe ni mkamilifu, bali kwa sababu wewe umesamehewa. Tangaza nyumbani Injili. Tangaza kwa majirani Injili, na utangaze hata na kazini. Lakini kama haujaokolewa leo, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako zote. Njoo kwake ulivyo. Hamna dhambi asiyoweza kusamehe isipokuwa ile ya kumkataa. Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni wale waliookolewa, wale waliosamehewa dhambi. Na kama wanariadha wa Olimpiki, ni wale wasafi wasioweka dawa kwenye mishipa. Kama umeokolewa, wewe ndiwe wa kwenda, wewe ndiwe wa kutumwa ili kutangaza injili ya mfalme. Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Si waliosamehewa peke yao ama waliookolewa peke yao, pia ni wale waliotumwa. Si waliojituma, bali waliotumwa na Mungu. Baada ya dhambi za nabii Isaya kusamehewa, Isaya anasikia sauti ya Mungu ikisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Na bila kusita, nabii Isaya anajibu, mimi hapa, nitume mimi, katika mstari wa 8. Kisha Mungu anamwambia katika mstari wa 9, tunasoma, tunaambiwa kwamba naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa. Enenda ukawaambie watu hawa. Nabii Isaya alikuwa tayari kuitika mwito kwa sababu tayari amesamehewa dhambi zake. Na msamaha huo ulimpa ujasiri na uhalali wa kuweza kutumwa. Kama nabii Isaya angeitwa kabla ya kusamehewa, huenda angeenda kwa kiburi, akihisi kwamba anastahili. Lakini pia kama angeitwa bila ya kusamehewa, lakini baada ya kuona udhaifu wake, pia angesema siwezi kwenda kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Na hata sisi siku hii ya leo unaweza tu Kuitika kwa ujasiri kama tayari umepokea msamaha wa Mungu. Kuitwa ni heshima, lakini pia kuitwa ni wajibu. Na si sisi ambao tunajituma kwenda, bali ni Mungu aliyetuokoa ndiye anayetutuma. Aliyetumwa na Mungu haendi na ujumbe wake mwenyewe. Aliyetumwa na Mungu hatoi mawazo yake ya kibinafsi. Aliyetumwa na Mungu hutangaza neno la Mungu lililoandikwa, si hadithi zake binafsi. Najua ukiniazima kalamu ili niweze kuandika jina langu, kisha nikurudishie kalamu lako na niseme asante, hiyo ni asante ya kawaida tu. Lakini tuseme nikuokoe kwenye nyumba inayoungua, ukisema asante, hiyo si asante ya kawaida, ni shukrani ya maisha. Ni shukrani ya maisha. Utasema sijui nifanyeje, asante sana kwa kuniokoa. Sasa fikiria asante ya juu zaidi. Yesu alitutoa kwenye ghadhabu ya milele ya Mungu kwa kufa msalabani kwa mahali petu. Mtu aliyeokolewa namna hiyo hawezi kusahau. Akisikia Mungu akisema ni mtume nani, yeye hata sita. Atasema mimi hapa, nitume mimi. Aliyetumwa na Mungu ni kama wale wanariadha wa Olimpiki. Unaweza kuwa na kasi kubwa, lakini hutakiwi kujipeleka. Unaweza kuwa umevunja rekodi zote, lakini lazima pia uchaguliwe na tume ya wanariadha. Vivyo hivyo, hatuwezi kujipeleka kutangaza Injili. Lazima Mungu ndiye atutume na ujumbe wake. Kama umeokolewa, tayari umeshaitwa. Usisubiri miujiza ya sauti kutoka mbinguni ili kuanza. Tayari tumeshaitwa. Kama wewe ni mwalimu, hubiri Injili kwa wanafunzi na walimu wenzako pale kwenye staff room. Kama wewe ni daktari, hubiri Injili kwa wagonjwa unaowahudumia na pia madaktari wenza. Kama wewe ni dereva, hubiri Injili kwa abiria na madereva wenzako. Kama wewe ni fundi, hubiri Injili kwa wateja wako. Kama wewe ni mzazi, hubiri Injili kwa wanao. Mungu ametupa nafasi, ametupa ujumbe na ametupa wokovu. Kwa hivyo tumeitwa tuenende, kwa maana ni waliotumwa tu na waliotumwa na Mungu ndio wanaokwenda, ndio wanaokwenda kutangaza Injili. Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Pia ni wale ambao ni waaminifu, wale wanaosalia waaminifu hata kukiwa na ugumu wa aina yoyote. Hao ndio watakaokwenda wanapotumwa. Na nabii Isaya anapotumwa na Mungu pale katika mstari wa 9, ujumbe anaopata ni wa kushangaza. Mungu anamwambia aende kuambia watu. Watasikia daima lakini hawataelewa. Wataona daima lakini hawatatambua wanachoambiwa. Kwa maneno mengine, ujumbe wake utawafanya watu kuwa na mioyo migumu. Hata hivyo, Mungu anamwambia enenda waambie. Na Mtume Paulo anatuambia katika Wakorintho wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 15 hadi 17, 2 Corinthians chapter 2 15 to 17, kwamba ujumbe ni mmoja, lakini kwa wengine unaleta mauti na kwa wengine unaleta uzima. Si wengi wangekubali kuendelea kuhubiri Injili wakijua kuwa hawataeleweka. Si wengi wangeendelea kuhubiri wakijua kuwa watu watakataa kuwasikiliza, na si wengi wangeendelea kuhubiri wakijua itagharimu urafiki wao, Itagharimu heshima yao na ama itagharimu hata usalama wao. Lakini ndugu na dada zangu, hata kama watu watakataa kabisa kusikiliza, hata kama ni wachache tu watakaoamini, hata tukijua kuwa jehanamu haitakuwa tupu siku ya hukumu, bado lazima tuendelee kutangaza Injili kwa uaminifu. Yesu alipokuwa duniani aliona ulimwengu wenye uchungu, wenye magonjwa, wenye kupoteza watu kupitia vifo, wenye kuandamwa na nguvu za mapepo. Lakini Yesu hakukoma kuhubiri. Kwa nini? Kwa sababu Baba wa mbinguni alikuwa mwenye kumtuma. Kwa sababu Yesu aliwaonea watu huruma, aliwaona kama kondoo waliotawanyika bila kukua na mchungaji. Na ndipo Yesu akasema katika Mathayo mlango wa 9 mstari wa 37, akasema, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Na hiyo bado haijabadilika hata siku hizi za leo. Hebu fikiria, unaweza kuwa mwanafunzi pekee katika shule yako anayehubiri Injili. Unaweza kuwa mfanyakazi pekee kazini mwenyu anayemjua Kristo. Unaweza kuwa mmoja wa wachache katika familia yenyu aliyeokolewa. Yesu anatupa suluhisho katika Mathayo mlango wa 9. Anasema, basi muombeni Bwana wa mavuno atume watendakazi katika mavuno yake. Kwa hivyo, washirika wenzangu, tuombe ili tuwe miongoni mwa hao watendakazi. Tuendelee kuhubiri hata mambo yakiwa magumu. Tuwe waaminifu bila kuacha, kwa sababu tumetumwa na Mungu. Tufanye kazi tukijua mavuno ni mengi na Bwana wa mavuno yu pamoja nasi. Wacha niulize, je, utabaki mwaminifu hata nyakati zikiwa ngumu? Je, utamuomba Mungu akutume katika mavuno yake kuanzia siku ya leo? Wenzangu, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni waliookolewa, wale ambao dhambi zao zimesamehewa na wameoshwa kwa damu ya Kristo. Ni waliotumwa, sio waliojituma, bali waliotumwa na Mungu mwenyewe. Ni waaminifu, wale wanaosalia waaminifu siku zote, hata nyakati zikiwa ngumu. Na leo Bwana anauliza swali lile lile alilomuuliza Nabii Isaya. Ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ombi langu ni kuwa sisi sote tutainuka kwa imani tukiwa na mioyo iliyo tayari na kusema kwa ujasiri, mimi hapa, nitume mimi. Na Bwana atakapotupeleka tuende tukiwa na Injili mikononi mwetu, uaminifu mioyoni mwetu na upendo kwa waliopotea. Wacha tumalizie hapo kwa ombi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako tulilolisikia siku hii ya leo. Asante kwa msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Ni wewe peke yako unastahili utukufu na heshima milele. E Bwana, tusamehe kwa nyakati ambazo tumepuuza rehema zako na badala ya kuwatangazia wengine Injili tumejipata tukiwahukumu. Tusamehe kwa wakati tulioogopa au kukata tamaa katika kutangaza Injili, hasa katika hali ngumu. Tupe nguvu tena ili tuwe watu wa kwenda kuihubiri Injili. Sisi ambao tumesamehewa, sisi ambao umetuita, sisi ambao uliotutuma. Tusaidie kusalia waaminifu hata katika ugumu, na tukutazamie wewe pekee kama nguvu zetu.
Tunaomba haya kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.